Amani ni neno pana sana, linafanana kabisa kabisa na neno mazingira. Amani ni kitu ambacho kinachomzunguka mwanadamu na katika maisha yake yote. Lakini picha zetu zinatuonyesha hizi taasisi yetu hii ya ZPTTA, yani ni NGO ya masuala ya amani au inayozungumzia umuhimu wa amani, inafanya kazi mbalimbali kama tunavyoweza kuziona picha hizi. Moja, jukumu lake ni kuhakikisha kwamba inatoa elimu hususani kwa kizazi kipya au kwa vijana kuanzia wa nursery, primary, sekondari pamoja na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nitazungumzia athari, viashirio ambavyo hupelekea uvunjifu wa amani. Lakini katika viashirio hivyo kuna sababu mbili kuu. Sababu ya kwanza ni kukosekana kwa ukweli katika roho zetu. Tukizungumzia amani ya hapa, tunasema kwamba Zanzibar ina amani tofauti na nchi nyingi au Tanzania ina amani tofauti na nchi nyingi, lakini hii ni jumla yake. Lakini kuna ile amani ambayo ya kiroho ambayo inakukataza wewe moja kwa moja usifanye jambo ambalo litakalosababisha uvunjifu wa amani kwa mtu, kwa mwenzako au kwa kikundi au kwa taasisi au kwa eneo husika unaloishi. Kwa hiyo tunapata kwamba kuna tatizo kubwa la ukweli. Ukosefu wa amani au viashirio vya amani vinatokana na kukosekana kwa truth, ukweli, and transparency, na uwazi. Na nafikiri wazee wangu hili tutakubaliana nanyi kwamba ukikosekana ukweli, kwa mfano nije kwa wanafunzi, ikiwa mwenzako kaweka simu yake halafu ameenda kujisaidia, lakini alipoondoka alikuacha wewe, halafu anarudi simu yake haikuti, anapokuuliza simu yako niliiweka hapa, halafu ukamdanganya, ina maana tayari umekosekana ukweli. Tunaanza kuchukua kiashirio cha kusababisha uvunjifu wa amani. Lakini vile vile nende kwenye mfano mwingine, katika familia zetu tunakosa ukweli. Ndio maana familia nyingi zinasambaratika kwa kukosekana ukweli na uwazi. Kwa mfano hivi sasa hivi tunaweza tukakuta katika familia zetu hatuna utamaduni wa kurudi katika utamaduni wa amani wa kiroho, kwa maana kwamba kama mafundisho ya dini zetu yanavyotutaka tuishi ili kuiseti jamii ambayo yenye matumaini, upendo, mapenzi pamoja na matarajio ya mafanikio ya maendeleo yetu. Kwa hiyo tutajikuta kwenye familia zetu tunakosa kitu kinachoitwa ukweli. Pengine baba anamdanganya mama au mama anamdanganya baba, yaani nakusudia mke anamdanganya mume au mume anamdanganya mke. Hapa tayari transparent imekosekana na truth, ukweli umekosekana. Kwa hiyo hivi ni viashirio vikubwa ambavyo vinasababisha ukosefu wa amani katika kila section. Kwa hiyo tukienda kwenye familia tutakuta hivyo, tukija katika mtu mmoja mmoja na mwenzake tutakuta hivyo, tukija katika jamii yetu tutakuta hivyo. Kwa hiyo viashirio hivi unaweza kuviona vidogo tu, ukweli, neno lenyewe lina herufi chache, ukweli na uwazi, lakini ni vitu ambavyo vinaweza vikaipeleka heshima yako mbele zaidi. Ni vitu ambavyo vinaweza vikaipeleka heshima yako ya taasisi unayoiongoza kama wewe ni kiongozi mbele zaidi, lakini vile vile ni vitu ambavyo vinaweza vikarejesha nyuma heshima yako kama wewe ni kiongozi, iwe kwenye taasisi, iwe kwenye familia, iwe unaongoza vitu vya watu watatu. Sasa hii yote ni viashirio ambavyo vinatupelekea kufika hapa kwenye picha hizi ambazo tunaziona. Kwa hiyo kukosekana kwa ukweli katika maisha yetu, kukosekana kwa uwazi katika maisha yetu, maana yake tunazalisha mayatima, kwa sababu uongo kama tunavyoelezwa kwenye dini zetu, uongo ukikithiri, maana yake unaweza kusababisha migogoro. Migogoro ikichukua nafasi katika eneo husika, maana yake tunazalisha vita. Vita vikizaliwa, tunazalisha manyangunyangu mengine, tunazalisha mayatima, tunazalisha labda uchumi mbovu, tunasababisha watu wanashindwa kufanya shughuli zao, tunasababisha wanafunzi wasipate elimu, wasipate malengo yao ya kielimu. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba kuna viashirio ambavyo mbalimbali tunavielewa katika shughuli zetu, katika jamii yetu, lakini viashirio vikubwa ni vitu viwili tu, ni ukweli na uwazi. Kwa hiyo ili turudi katika utamaduni wa amani, lazima kila mmoja ajicommit au ajilazimishe kwamba mimi niwe na utamaduni wa kuwa mkweli ili kurudi kwenye utamaduni wa amani, ili nisisababishe migogoro na tukaweza kufikia hatua kama hizi tunazoziona. Kama tunavyoweza kuona picha hii, hawa ukosefu wa amani huo, tunaona watu wanakwenda mbio, lakini hapa picha tukiangalia tunakuta tunasema hawa wale wakimbizi kutoka nchi mbalimbali, na sasa hivi dunia tunaielewa inavyokwenda, kuna nchi mbalimbali zina migogoro. Kwa mfano Sudani Kusini, kule Ile amani. Sasa inawezekana imekosekana amani ya jumla jamla au amani ya kiujumla, lakini sosi yake kumbe ni kutokana na kukosekana kwa ile amani ya kiroho. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaona jinsi gani kwenye picha zetu zinazotuongoza kwamba hawa watoto sasa tunawaharibia future yao. Kama walikuwa wasomi, walikuwa viongozi bora, kama walikuwa wapate malezi mazuri kwa sababu mama yu hai na baba yu hai, sasa wanakosa, inakuwa tunazalisha watoto wa mitaani, tunazalisha watoto ambao sasa wanakuwa mzigo mkubwa kwa taifa, na hali ambayo kama kulikuwa kuna pesa zitumike kutengeneza mambo mengine ya kimaendeleo, tunaanza serikali inaanza kudili na watu wa aina hii, kuanza kuwashughulikia, kuhakikisha wanarejeshwa kwenye mstari, mayatima labda na kuzalisha matatizo mengine kama haya. Lakini niende haraka haraka kwamba sisi kama ni wadau wa amani, ni lazima tuwe na tafakuri ya wazee wetu, kwamba wazee wetu walikuwa bora kitoweo wanaogopa kitaibiwa kuliko kuibua baskeli yake zamani, kuibua honda yako, kuibua mkoba wako. Na mifano iko mingi, sina haja ya kuitoa. Lakini kwa kumalizia, kutokana na muda ambao ushakwenda, ili kuendelee kutoa fursa ya ratiba nyingine ziendelee, nafikiria mwisho wa matatizo yote haya tunaweza kuyaona kwenye hizi picha na shughuli mbalimbali zinazofanywa na taasisi yetu kushajiisha umuhimu wa utunzaji wa amani, umuhimu wa utamaduni wa amani, pamoja na kurudi kwenye ule utamaduni wa amani hususan wa kiroho kwa kutokana na maelekezo yetu ya dini. Hapa mwisho lazima tutarejea kwenye hii picha ya mwisho. Picha hii ya mwisho hapa ndio msingi wa maharibiko yote tulikoharibu, tulikobomoa, kukosekana kwa utamaduni wa amani wa kiroho. Na ndio maana hata dini yetu au dini zetu zinatuambia kwamba jambo la mwanzo ukikutana na mwenzako basi umtakie amani kwa kusema assalamu alaykum. Lakini vile vile hata dini yetu, dini ya Kikristo nayo vile vile wamepita mle mle katika mafundisho yao, jambo la mwanzo wakikukuta tunakuambia amani ya Bwana Mungu iwe nawe. Hii inamaanisha kwamba sisi Mungu ametuumba kutakiana amani, ametuleta duniani tuishi kwa amani, ametuleta duniani tufanye mambo yetu kwa utaratibu maalum ambao utajenga misingi ya amani. Sasa mwisho wote, ili tuweze kufikia lengo la kurudi kwenye utamaduni wa amani, lazima turudi kwa watu wetu wa dini, lazima turudi kwenye misingi yetu ya dini. Hii yote ni kutokana na tumekengeuka kwenye misingi yetu ya dini. Kwa hiyo kila mwenye imani yake sasa hapa ana wajibu wa kushajihisha imani yake ya dini inamwelekeza nini kuhusu amani. Ana wajibu wa kuhakikisha jamii hiyo anaipatia elimu hiyo ya amani, ili leo na kesho waweze kuwa tupate vizazi bora na viongozi bora kama viongozi wetu hawa kila wakati wanahubiri amani katika harakati mbalimbali katika nchi yetu na hafla mbalimbali. Nafikiri bila kupoteza muda, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niwasilishe kutokana na muda na naomba radhi kwa chochote kitakachotokezea. Asante sana, shukrani.
Tunaomba tukupongeze kwa kazi nzuri ambayo umeifanya na kutuonesha juu ya uwepo wa amani na faida ya amani kupitia picha zetu hizi ambazo sina haja tena ya kuzidadavua zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, bila shaka hayo ndiyo mambo yetu ya leo kwenye siku hii ya kuadhimisha umuhimu wa amani duniani, tukiwa tumebebwa na NGO yetu hii ya ZPTTA. Bila shaka wanahitaji pongezi kubwa sana. Na kauli mbiu yetu ya leo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya kuadhimisha siku ya amani duniani inasema vitendo kwa amani, azma yetu kwa malengo ya dunia. Vitendo kwa amani, azma yetu kwa malengo ya dunia. Amani oye!